Kwa wakati huu natamani kusema na wewe, karibu sana. Andaa daftari lako, lakini pia mwalike na jirani yako katika huduma hii. Bonyeza subscribe ili mafundisho kufikia kwa urahisi kabisa. Health Life to You. Karibu. Karibu tuweze kujifunza kwamba matatizo ambayo unayapitia sio ya milele. Watu wengi sana wanapitia matatizo, lakini kuna wakati ambao unakuwa umepangwa, wakati wa Bwana Mungu anakuja anawainua. Kwa hiyo hata wewe kwenye hizi changamoto na matatizo ambayo unapitia sio ya milele, ni ya muda tu, ni ya muda tu, yanapita. Kama umeachwa, huo sio mwisho wa maisha. Na wajua watu wengi sana walioachwa na wachumba zao, tena kwenye hatua za mwisho kabisa za kufikia ndoa, lakini sasa wanandoa wazuri kabisa ambazo wanafurahia maisha. Namkumbuka rafiki mmoja ambaye huwa anasema mpaka leo, mtumishi, namshukuru sana Mungu kwa kuruhusu kuvunjika kwa yale mahusiano yangu ya mwanzo. Sijui ningepata wapi huyu mke wangu. Ngoja nikuambie, usichague kujiua kwa sababu ya kuachwa. Mungu anakuwazia mema. Anasema kwamba ukienda kusoma Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kama upendo huo umeshindikana, chagua kumwamini Mungu. Tambua kwamba Mungu anakuandalia kilicho bora zaidi, maana neno lake linasema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 6 anasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Unachotakiwa ni kuwa hodari. Uhodari unajulikana baada kabisa ya mtu kuweza kustahimili jambo fulani. Uhodari ni kipimo. Huwezi kusema wewe ni hodari kama umeshindwa kuendelea kumwamini Mungu juu ya jambo lako. Huwezi kuitwa hodari kama utachukua hatua ya kujiua au kurudi nyuma. Utaitwa mtu aliyeshindwa au marehemu aliyekufa kwa sababu ya kuachwa na mchumba. Usikubali rafiki yangu, ondoa hofu. Hofu ya maisha ni kati ya adui mkubwa sana anayesababisha watu wengi kuchagua kumwacha Mungu. Wanamwacha Mungu na kutafuta njia za mkato. Mara nyingi hofu inaingia ndani ya mtu kutokana na msukumo unaotoka kwa watu wengine. Msukumo huu unapozidi kuwa mkubwa, mtu anajiona kuwa hayuko sawa kama watu wengine. Hofu inachukua nafasi. Hofu ikiingia inaua hata ile imani yako kidogo, hata kama ulikuwa na imani ndogo inakuulia kabisa. Kwa hiyo kwa mfano, wasichana wengi wanapoanza kufikia umri wa miaka 27 mpaka 30 na hawajaolewa, mwanaume yeyote anayewaambia kuhusu masuala ya mahusiano, hofu inaingia. Mwanzoni msichana alikuwa na viwango vya mume anayetaka kuolewa naye, lakini hofu ya miaka kwenda inapoingia inafanya achague yeyote tu ambaye anakuja kwake. Kwa nini? Kwa nini? Ni hofu. Hofu imeingia. Wengine wanaamua kuchagua kuzaa pasipo ndoa. Nimekutana na msichana mmoja anasema, acha nitafute mtoto. Anasema hata nizae tu na mume wa mtu, mradi nipate mtoto hata mmoja. Ukweli ni kuwa uchaguzi wa aina hii umewaumiza wengi sana. Asilimia kubwa wanaishi kwenye kilio kikubwa sana na kujeruhiwa moyo. Ukienda kusoma Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7 anasema, Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Na ya moyo wa kiasi. Sasa hofu inatoka wapi? Hofu inatoka wapi? Tafsiri hii nyingine inasema Mungu hakutupa roho ya hofu. Kwa hiyo hiyo roho ya hofu inayokuambia umechelewa, chukua njia ya mkato, miaka imeenda sana, utachelewa, pata.
Watoto wenzako wote wameoa, wenzako wote wameolewa, yaani bado wewe tu. Haitoki kwa Mungu, ikatae kwa jina la Yesu. Endelea kukiri neno la Mungu juu ya hiyo hali. Sema, najua kuwa Bwana wangu hatanipungukia. Sema, najua kuwa Bwana wangu hatanipungukia kitu chochote na wala hawezi kuniacha. Ukiendelea kukiri hivyo, muda si mrefu hofu itaondoka na ujasiri utakuingia ndani yako na utasonga mbele kuendelea kwenye ndoto yako. Hata kama umepata mimba ukiwa mwanafunzi, huu sio mwisho wa maisha yako. Unaweza kuchagua kwanza upya, anza upya. Mungu bado ana mpango na wewe. Inaweza kuwa umefeli mitihani, discontinuation. Huu sio mwisho wa wewe kusoma. Unaweza kufanya uamuzi wa kwenda kuanza kozi nyingine na ukafikia ndoto yako. Mfano, mwaka 2018 kuna huyu mtumishi ambaye anasema, nikiwa nakusanya takwimu kwa ajili ya utafiti wa masomo yangu ya PhD mkoani Mwanza, nilifikia kwenye taasisi moja kubwa ya serikali, sitaitaja jina lake. Ni moja kati ya taasisi kubwa ambayo vijana wengi wanaomaliza elimu ya chuo kikuu wangependa kufanya kazi hapo. Nilipofika pale mapokezi nikiwa naandika kwenye daftari la wageni ili niweze kuingia kwenye ofisi niliyokuwa naenda kufanya mahojiano yangu, ghafla nikamwona rafiki yangu mmoja aliyefeli chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2005. Kijana huyo tulikuwa tunasali naye fellowship ya chuo kikuu. Alikuwa kijana mwaminifu sana kwa Mungu na aliyekuwa anampenda sana Mungu, lakini baada ya kufeli alienda kwao Mbeya, akaanza kusoma kozi nyingine. Sasa anafanya kazi nzuri kabisa. Usikubali kukatishwa tamaa, usikubali kukatishwa maisha yako kirahisi kisa umepata changamoto ya kimaisha. Kama njia moja imefungwa kwenye maisha yako, Mungu atakufungulia njia nyingine. Watu wote waliofika ndoto zao, waliofikia kwenye hiyo ndoto, basi ukifuatilia historia zao, asilimia kubwa wengi walifeli wakati fulani kwenye safari ya maisha yao. Jikung'ute mavumbi yako, simama, songa mbele, simama, songa mbele katika jina la Yesu, na huyu Mungu atakusaidia tu. Huyu Mungu ni mwema, yeye ni mtetezi kwenye maisha yako. Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele.
Kwa hiyo kwenye maisha yako usihangaike, usihangaike na mtu ambaye hakupendi. Mwisho wa siku anakuletea maumivu na wewe unakuwa unateseka kwenye maisha yako. Ya nini? Ya kazi gani? Ya kazi gani? Mwisho wa siku unajikuta unajinyonga. Ya kazi gani? Umeletwa kwenye ulimwengu huu uweze kutimiza kusudi ambalo Mungu amekuletea. Mungu alikuona wewe unapendeza, unafaa, na ndio maana akakuleta kwenye ulimwengu huu. Sasa usihangaike, usisumbukie mambo mengine ambayo unaona kabisa hayafai kwenye maisha yako. Sumbuka na huyu Mungu, sumbuka na huyu Mungu. Kama kuna mtu ambaye amepangwa kwenye maisha yako, atakuja tu, atakuja tu, atakuja tu, utafurahia kwenye maisha yako wewe mwenyewe. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 12 anasema, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Kwa hiyo kwenye maisha yako usitishike, usitishike. Yaani kwenye hali yoyote ambayo upo nayo kwenye maisha yako, kwenye changamoto yote ambayo unaipitia wakati huu, usihangaike. Mungu huyu aliyekuleta wakati huu, aliyekuleta kwenye ulimwengu huu, anakusudi na wewe. Usihangaike, usisumbuke na shida ambazo unapitia. Labda wazako, marafiki zako wanakutenga, wanakuchukia, wanakunyanyasa. Hii isikupe shida, hii isikupe shida, kwa sababu Mungu aliyekuleta anakupenda. Atakuletea marafiki wengine, atakuletea watu wengine ambao watakusaidia, atakuletea mambo mengine ambayo anaona kabisa haya yanafaa kwenye maisha yako. Usihangaike, usisumbuke, mtumaini huyu Mungu siku zote. Fanya yale ambayo unaona kabisa haya yanafaa kwenye maisha yako, lakini pia kuwa na msimamo. Kama unaona kabisa kuna huduma kubwa ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako, basi endelea na hiyo huduma. Usiwe ni mtu ambaye unasikiliza watu, utapotea, utapotea na hiyo huduma ambayo unayo itapotea, itakufa. Mwisho wa siku utakuwa hauna mwelekeo kwa sababu unasikiliza watu, kwa sababu unakuwa hauwezi kujicontrol mwenyewe, unakuwa hauwezi kujiongoza wewe mwenyewe. Kuna baadhi ya mambo ambayo wewe pekee utaweza kujiongoza na kujicontrol, lakini pia utaweza kuyafanya wewe mwenyewe bila kuomba ushauri kwa watu wengine. Kwa hiyo jifunze kwenye maisha yako kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo wewe mwenyewe unaweza ukayafanya, lakini ukiona mengine ni yanakuzidi, yaani kwa maana kwamba yamekuwa na uwezo mkubwa au yamekuzidi, basi unaweza kuomba ushauri kwa watu na wenyewe sasa wakakusaidia. Lakini ukisema kwamba kila kitu muombe mtu akushauri akusaidie, mwisho wa siku utakosa hata uwezo wa kuchagua kwenye familia yako, utakuwa hata huna uwezo wa kuchagua. Umeenda dukani huwezi hata kuchagua. Je, kwa mfano nyanya, unaenda pale kuchagua nyanya nzuri ni zipi, vitunguu vizuri, au nguo nzuri ni ipi, utakuwa hauwezi, na utakuwa unawataka watu waje pamoja na wewe ili wakuchagulie. Kwa hiyo sasa hii haitakuwa vizuri sana kwenye maisha yako. Kuna wakati wewe pekee unahitaji kuchagua, lakini pia hii isije kukuletea shida hata kwenye kuchagua mume. Kuna baadhi ya watu ambao wanachaguliwa waume, kuna baadhi ya watu ambao wanachaguliwa wake. Sasa kwa nini uchaguliwe mke? Kwa nini uchaguliwe mume? Amua wewe, amua. Wakati huu sasa uanze, wakati huu amua. Kuna baadhi ya mambo ambayo utafanya wewe mwenyewe, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yamekuzidi, yapo nje ya uwezo wako, basi uweze kuwaomba watu ili wakusaidie ushauri. Kwa hiyo hii itakusaidia kuweza kufikirisha akili yako ili uweze kuwa mtu ambaye una uwezo wa kuongoza vitu kwenye maisha yako kwa ujumla.